Unacheka nini bro?
Unajua kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua, ukisoma Biblia vizuri utakuja kugundua kwamba ni either uishi maisha kama ya yule jamaa wanamuita Methusela au uishi maisha kama ya Yesu Kristo. Hawa wawili ukiangalia maisha yao, Methusela kwenye kile kitabu cha Mwanzo, nafikiri ni sura ya 5 mstari wa 27, maandiko yanasema Methusela akafa akiwa na umri wa miaka 969. Lakini Yesu maandiko yanatuambia alikufa akiwa na umri wa miaka 30 na ngapi? Na tatu. Unaona? Lakini yule jamaa aliyeishi miaka 969, huoni kitu alichofanya.
Alikuja kutalii hapa duniani.
Huoni kitu alichofanya mshikaji. Lakini Jesus aliishi miaka 33. Ukisoma Biblia yako vizuri utakuja kugundua kwamba alifanya kazi miaka hiyo mitatu.
Mitatu.
Ni miaka 2000 sasa imepita. We still preaching. Bado tunaendelea kuhubiri, tunaendelea kuongea vile Yesu alivyofanya. Kwa hiyo kwenye maisha ni either uamue kuishi kama Methusela, ukaipita tu katika ulimwengu pasipo kuacha alama yoyote, au ukaamua kuishi maisha ya Yesu
Kwa miaka michache tu lakini kubwa.
miaka michache alafu impact kubwa. Na mimi nataka niwaambie watu kwamba a life of legacy, maisha ya alama, mara nyingi hayapo kwenye vitu ulivyovijenga. Kujenga vitu sio vibaya. Unaweza kuestablish a lot of stuff, madaraja, barabara na vikabaki kama alama. Unaweza ukajenga nyumba nzuri, siko against na watu wanaojenga nyumba, hata mimi nyumba najenga na ikabaki kama alama. Unaweza ukafanya vitu vingi vya kuonekana, physical and tangible things, vikabaki kama alama. Lakini the best legacy ni ya moyoni. Yaani legacy kali. Aliwahi kuzungumza Mwalimu Mwakasege akasema legacy, unaweka legacy kiasi kwamba hata shetani akitamani kuifuta hawezi kuifuta. Na hapo ndipo Yesu alipofanikiwa, kwa sababu Yesu alitengeneza legacy kwenye mioyo ya watu.
Kabisa.
Uone kwenye Biblia maandiko yanatuambia Yesu akajenga daraja kutoka Kapernaumu mpaka Galilaya. You'll never find such kind of thing. Kwamba Yesu alienda sijui akaenda akatengeneza mnara, which is not good, which is not bad. Yani kwamba kujenga madaraja, kufanya hiki, kufanya kile, not bad. Lakini I want to speak to you na wale ambao wanatusikiliza, the best legacy it is in heart. Ndio maana wanasema watu hawatakumbuka nini ulifanya, watu hawatakumbuka nini uliwapaga, watu hawatakumbuka whatever, lakini always people they will remember you how you make them feel. Sasa hisia ni kitu cha moyoni ujue. Yaani wewe utajenga madaraja, utafanya kile, sio vibaya, ni vizuri, lakini kitu pekee ambacho kitabaki kwenye mioyo ya watu, hiyo ndio tunaita legacy.
Yeah.
How you make people feel. Watu wanajisikiaje? Unajua, kwa kazi ya Yesu aliyoifanya kwa kipindi cha miaka yote mitatu inatufanya tunajisikia vizuri, unajua eh? Daudi akasema nikimfikiria Bwana anajikuta ana dance, anacheza usiku kucha akimfikiria Bwana. Maana yake ile legacy haikuwa tu katika physical and tangible things, lakini legacy ilikuwa ndani ya moyo. Kwa hiyo nafikiri maisha ya legacy yako sana moyoni kuliko namna ya mwilini. Kwa hiyo utafuta fanya vitu, na ndio maana mtu mmoja akadefine, marehemu TB Joshua aliwahi kudefine akasema, mafanikio sio kuwa na magari, sio kuwa na nyumba, sio kuwa na fedha nyingi, lakini watu wengi waliofanikiwa ni watu waliofanikiwa kuwasaidia watu.
Ngine.
Maanake mafanikio makubwa kwenye ulimwengu, furaha kubwa kwenye ulimwengu ni kwa kiasi gani watu wanasaidika na wewe.
Nice.
Je, unasoma hapo eh? Kwa hiyo ukifanikiwa, ukivuka hapo, ukaweza kuweka legacy kwenye mioyo ya watu, watu wakakukumbuka kwa vile ulivyokuwa unawafanya wajisikie, umeona. Kwa mfano labda nikupe kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kwenye mapenzi kinachowatesa watu wengi ndani ya mapenzi, kinachowatesa watu wengi ndani ya mapenzi baada ya kuachana sio vitu walivyopeana, it's a moment,
Yeah, memories.
memories.
Yeah.
Yaani kwamba unapita mahali mlikuwaga mnatoka mnaenda naye mnakunywa labda chai, Jioni. Kuna namna you feel, unajua ile? Yeah. Kuna eneo labda mlikuwa mnapenda kukaa mnaongea, kuna namna you feel. Kwa hiyo kinachofanya wakati mwingine mapenzi yaonekane kuwa yanaleta stress au yanaleta kitu cha tofauti sana pale watu wanapoachana, ni ile legacy walioachiana kwenye mioyo, sio kwenye vitu. Utakutana na mdada anakuambia, mimi mwenzangu hoteli fulani sitaki kwenda. Kwa nini? Imebeba moment, imebeba memories. Unaona? So nafikiri alama nzuri ni alama moyoni.
Nice.
So make sure you leave a legacy, not to the tangible and physical things, but for the hearts of man.
Nice.
Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Dorcas, yenye maana ya paa.
Ndio.
Maandiko yanasema yule mwanamama alikuwa anawashonea watu. He was caring, alikuwa anawajali jamii, alikuwa anajali ile jamii ya pale. Alivyokufa wakamfuata Paulo. Wewe mwanangu, huyu mama tunataka afufuke. Huyu bimaza tunataka afanyaje? Afufuke. Nimesahau jina lake, either ni Dorcas au ni Tabita. Katika haya majina mawili nimesahau jina lake. Lakini walimfuata Paulo akamwambia tunataka huyu mwanamama afufuke. Lakini ni kwa sababu gani? Legacy kwenye mioyo ya watu.
Nice.
Mungu akubariki, ishi maisha ya legacy.
Nice.